Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Akhi almushahid, ndugu yangu mtazamaji unayefuatilia kipindi chako, kipindi ambacho kipo hewani ni Liannani Uhibbuhu, mimi ninampenda, na ndio maana ninampenda, na kuna sababu mbalimbali zimenipelekea nikampenda. Walidhalika hababtuhu innahu rasulullah, nikimzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kipindi chetu cha leo, ndugu yangu mtazamaji, napenda niangazie katika baadhi ya kitu kimoja tu ambacho kimenipelekea nikampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume wa Mwenyezi Mungu ana maeneo mengi sana na ana vitu mbalimbali ambavyo kama utavisoma kwa undani, utaviangalia kwa umakini, utapelekea umpende Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Walidhalika ahbabtu. Jambo la mwanzo, Allah subhanahu wa ta'ala ni kiumbe wa kipekee ambaye amempenda kupita viumbe wote. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hana mwenzake, hakuna ambaye aliweza kufikia daraja aliyofikia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Misdaqan lidhalika qawluhu ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Walidhalika ahbabtuhu. Kwa hivyo basi ndio kama mimi nampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, mapenzi yake yameanza mbinguni alafu yakaja yakamalizikia ardhini kupendwa na viumbe tofauti tofauti. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndugu yangu mtazamaji, Allah subhanahu wa ta'ala akimsifu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatullah, sala ya Mwenyezi Mungu ni thanau nabiyahu, ni kumsifu mtume wake fil mala'il ala, kwa malaika. Salatul malaika, sala ya malaika ni kumtakia msamaha, kumuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ikaja amri, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi ambao mmeamini basi sallu alayhi, manake ni kumtakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile na kumtakia salama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jambo la mwanzo nazungumzia kiumbe ambaye kapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna viashiria vingi, kuna hadithi mbalimbali, kuna aya mbalimbali ambazo zinaelezea mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Imekuja hadithi, anasema Mtume Mwenyezi Mungu, Allah amewaumba waja wake na akawachagua. Akachagua makabila Bani Hashim. Bani Hashim alipochagua akaja akachagua Bani Abdul Muttalib. Kisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kila alivyochagua Mwenyezi Mungu akaja mkamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akakuta moyo wake ndiyo moyo msafi zaidi, akamchagua Rasulullah, akamchagua Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, kwa kukuta moyo wake ndiyo moyo safi. Qala Allahu ta'ala, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mola wako anaumba yule vile anavyotaka, na Mwenyezi Mungu akachagua. Fastafahu, akamchagua, wafadhalahu, na akamfanya ni mtume bora ala sair al-anbiya, kuliko mitume wengine. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, ana sayyidu waladi Adam wala fakhr, mimi ndiyo top, mimi ndiyo bora ya watoto wote wa Adam. Na wasema hivyo kwamba najifaharisha, nasema mtambue. Imekuja Hadith ya kuzungumzia Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam kwamba atakuja Mtume wa Mwenyezi Mungu yaum alqiyama akiwa hajakubalika isipokuwa na watu wawili, mwingine watu watatu, mwingine kundi la watu. Kisha akataja Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam ambaye itakuwa na watu wengi sana, ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume Muhammad katika kuzungumzia mapenzi ya Allah, mapenzi ya mbinguni, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu alipanda mbingu moja baada nyingine mpaka amefika sehemu Jibril akamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, hapa nilipofika ndio mwisho wangu, siwezi kuendelea. Jibril amwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, hapa ndio mwisho wangu, siwezi kuendelea tena. Mtume wa Allah akaenda mpaka akakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika riwaya na akwali za wanawazuoni mbalimbali na hadithi hakumuona, lakini mpaka asema akawa anasikia sauti ya Mwenyezi Mungu na kupewa maagizo. Lakini sehemu shahid nazungumzia katika hadithi hii ni sehemu ambayo alilia Nabiullahi Musa, anamwaga machozi akilia wivu. Kuna mtume ambaye atatumwa atakuwa ni mbora kuliko viumbe wote. Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam asema atakuja kijana ambaye atakuwa sayufaddal, atakuwa ni mbora zaidi kuliko kiumbe mwingine yoyote. Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, kutokana na ubora wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alifanya aliye wivu. Namzungumzia kiumbe ambaye amefadhilisha na Allah kwenye mambo tofauti tofauti. Tutakuja kukuta katika miujiza yake, tabia zake, huruma zake na mengineyo. Akhil mushahid, ndugu yangu mtazamaji, namzungumzia kiumbe ambaye ilikuwa Jibril alayhi salatu wasalam anamjia Mtume Mwenyezi Mungu sabahan masaa, akimjia wakati wa usiku, akimjia wakati wa asubuhi, akimjia wakati wa jioni, akiwa anazungumza naye, akiwa ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama Aisha, zinashuka aya, turji man tashau minhun, turji man tasha, unamcheleweshea siku unemtaka, na vile vile unampa siku unemtaka. Waman ibtaghaita mimman azalta fala junaha alaik, na wale ambao unaowataka ukamtoa katika siku pia hapana ubaya. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anasema hivi, ya Rasulullah, Mola wako namuona anapupia kila jambo unalolipenda, anakusahalishia, anakufanyia wepesi. Bimaana Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, ilikuwa tabia za wanawake kwenye mambo ya ndoa, kila mmoja akiwa anapupia awe karibu na Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam katika mambo ya ukewenza, mambo ya kugawa siku. Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaambiwa na Allah, kuanzia leo kugawa siku sio lazima. Wewe ni una khiari, leo utakwenda kwa nani, kesho utakwenda kwa nani, nani utampa siku, nani utamchelewesha. Asema Maisha, ya Rasulullah, Mola wako analiharakisha kila jambo ambalo unalipenda wewe. Ndugu yangu mtazamaji, wallah, nazungumzia kiumbe wa ajabu ambaye alipendwa na Allah akafanyiwa wepesi katika kila kitu. Mojawapo, walidhalika habibtu, hakuna kiumbe atakayetembea masafa marefu kwa muda mfupi kama Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kuna baadhi ya viumbe sasa hivi hukata kilomita saa nyingine 200 ndani ya lisaa, mwingine hukata kilomita 1000 ndani ya lisaa, mwingine hukata kilomita zaidi ya hizo kwa nusu saa. Lakini hakuna kiumbe aliyetembea kilomita nyingi aliyekunjiwa dunia kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio nazungumzia hatua ya mwanzo ni mahabbatullah, kiumbe aliyopendwa na Allah, na Allah akafaradhisha mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala wa rabbik la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Fala wa rabbik, na hapa na Mola wako, la yu'minun, hawatoamini, hatta yuhakkimuk, mpaka wakufanya wewe ndio hakimu, fima shajara bainahum, katika yale mambo ambayo watakuwa wataingia kwenye utesi baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, kisha wasipatwe na chochote katika nafsi zao, mimma qadait, katika lile jambo ambalo umelitolea hukumu, wayusallimu taslima, wajisalimishe kujisalimisha. Ndugu yangu mtazamaji, kiumbe ambaye aliyependwa na Allah na akafaradhisha mapenzi ya kumpenda yeye ikawa ni ibada. Walidhalika hababtu, na ndio maana nikampenda. Nampenda sababu amependwa na Allah, kapendwa na malaika, na mapenzi yake ni ibada. Mapenzi ya kumpenda mtume wa Mwenyezi Mungu ni ibada, na ndiyo ashraful ibadat, ni ibada kubwa, na hatuwezi kuyapata mazuri fi dunia wala fil akhirah biduni mahabbati. Hatuwezi kuyapata mazuri duniani wala akhira bila ya mapenzi ya kiumbe huyu. Walidhalika hababtu. Nimemzungumzia kiumbe ambaye alitembea kwa kilomita nyingi kwa muda mfupi. Kama utashangaa na muangalia Nabiullahi Suleiman anatembea kilomita nyingi kwa muda mfupi. Qala Allahu Ta'ala, wali Suleiman ar-riha ghuduha shahrun wa rawahuha shahrun. Na Suleiman alifanyiwa wepesi ya upepo, alifanyiwa taskhiri ya upepo. Allah anasema hivi, ghuduha shahrun, mwendo wake wa asubuhi tu, kiumbe mwingine anatembea mwezi mzima. Warawahuha shahrun, na mwendo wake wa jioni unatembea mwezi mzima. Nabiullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitembea mwendo wa kutoka Makka kuelekea Palestine kwa muda mchache mno, alafu Mtume Muhammad akaelekea mbinguni ila almalai ala, mpaka anarudi anawaelezea watu, watu wanakataa. Bal dhuafau iman, waliokuwa na udhaifu wa imani wakapata shaka. Lakini kama vile Abu Bakar asema, in kana qala faqad sadaq, kama akasema basi mimi naamini. Kwa nini? Ni mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, wallahi inazungumzia kiumbe ambaye Allah amempenda na akafaradhisha mapenzi ya kupenda kiumbe huyu iwe ni ibada. Walidhalika hababtuhu, na hivyo basi kawa mimi nimempenda. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi chetu, kipindi ambacho kipo hewani ilikuwa ni Walidhalika Ahbabtu. Tukutane kwenye kipindi kijacho ambacho kitaingia katika sababu za kumpenda Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Dumtum ala khairi wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.